Ni kwamba hiki ninachokiongea lazima tuweke maanani kweli kweli, maana yake tunang'ang'ana na vyanzo vingi. Mimi nataka kuwathibitishia vyanzo vya uhakika. Yaani jua linavyopiga ardhini, square mita moja unapata kama babu 4-5 za umeme, yaani ni watts 342. Sasa nataka kuonyesha kwa nini Tanzania twende huko, tusiache mengine. Nimechukua mfano wa India na China. India na China tulikuwa pamoja miaka ya 50 ya 60, umaskini wetu ulikuwa unafanana. Sasa hivi mwezi uliopita March mwaka huu, ile installed capacity, uwezo wa kuzalisha umeme wa India kutokana na vyanzo hivyo, sikiliza vizuri sana, sola ni gigawatt 82 gigawatt. Kwa hiyo ukisikia nasema giga, wewe zidisha kwa 1000 upate megawatt. Upepo wana gigawatt 46. Hii biomass aliyokuwa anaongea ni megawatt karibu 10. Ni gigawatt 10. Yaani narudia tena, gigawatt zidisha mara 1000. Alafu kisikiza terawatt zidisha mara milioni 1. Kwa hiyo sisi kama taifa tunataka kuendelea, lazima tukawekeshe kwenye solar, kwenye wind, kwenye biomass na vingine. Mfano mwingine, China, yani India imepanga kufika mwaka 2030 umeme wa kutokana na jua na upepo utakuwa gigawatt 500, yani megawatt 500,000. China mwaka jana kwenye sola walikuwa na gigawatt 430. Sio wanapanga, hizo ni installed capacities. Na mwaka huu wakichukua jua na upepo wana gigawatt 609. Sasa hapa nitoe shukurani kwa REA, wameanza kuona umuhimu wa umeme wa jua, na nadhani mfano mzuri utakuwa jimboni kwangu, watakuja kuweka kule kisiwani umeme wa jua. Kwa hiyo nitakuwa nao kwa karibu sana. Aina ya pili ni upepo. Upepo ambao unaweza ukazalisha umeme, lazima spidi yake iwe karibu mita 4 kwa sekunde, yaani kilomita kwa saa ziwe za kati ya 12 na 14. Ikiwa 50 mpaka 60 kama spidi ya gari, uzalishaji unakuwa ni mkubwa sana. Ikiwa zaidi ya 90 inaharibu maturbines. Sasa angalia mfano wa nchi zingine, na ndio tunapaswa kwenda huko. India, umeme wa upepo wana gigawatt karibu 43 gigawatt. Kwa hiyo ni elfu thelathini na tatu elfu, 43,000. Wanataka ikifika mwaka 2030 wafikishe gigawatt 170. Na hii tutaongea kwenye mipango, tusiende na hizi megawatt ndogo ndogo, haziwezi kukimbiza uchumi sana hizi. Na kuja China kwenye upepo wana gigawatt 440 gigawatt, na wanategemea kufika mwaka 2030 upepo na jua viweze kuzalisha umeme wa gigawatt 1300, yani 1,300,000 megawatts. Kwa hiyo sio ajabu mkienda kununua vitu India na China, kwa sababu umeme wao huu ni wa viwanda. Sio kwamba jua na upepo hauwezi kutoa umeme wa viwanda.